Nahitaji utambue kila mwanadamu anayo malango. Wewe una malango na mwingine pia anayo malango na mimi pia nina malango. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3:20, Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakayefungua mlango nitaingia na kufanya makao. Nataka nishare na wewe ujumbe huu ili iweze kukusaidia. Malaika wa Bwana ili aje kwako lazima apite kwenye mlango, na mapepo pia ili aje kwako kuna mlango yanautumia. Mlango ni mmoja, lakini utumiwe na malaika wa nuru au utumiwe na malaika wa giza. Kumbuka, malaika anapokuja kwako amebeba uzima, amebeba baraka, amebeba kibali. Na mapepo yanapokuja kwako yanawakilisha ufalme wa giza, yamebeba uharibifu, yamebeba laana, yamebeba mikosi. Watu wengi wamekuwa wakishambuliwa lakini hawajui kwa nini wanashambuliwa. Yamkini umekuwa ukiota ndoto mbaya usiku, unasumbuliwa na majini maaba. What is wrong? Shida ni nini? Malango. Umekuwa attacked mara kwa mara, unashambuliwa kwa habari ya biashara, fedha zionekani, whatever. Kwa nini? Ni malango yamefunguliwa. Malango ninayoongelea hapa ni moyo. Yesu anasema, mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Lakini pia anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Moyo wako ni mlango, ni mlango wa malaika kuja kwako na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, na ni mlango wa shetani, wafalme wa giza kuja kwako na kuleta uharibifu. So ukitaka kuwa salama lazima uwe makini na moyo wako. Mungu na akubariki. Amen.